Tumekuja kula, tumekuja kunywa, tunakutukuza Baba, tunasema asante. We are in our Father's place. We have come to do our Father's business. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana, tunasema asante for the revelations that you have for us, for the word that you have for all of us today. Father, we give you glory and we give you honor. Karibu Bwana, utamalaki. Roho Mtakatifu, take charge and teach us. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Karibuni sana wapendwa, leo tunaendelea na Matthew chapter 20, tunamalizia kutoka verse 16 mpaka mwisho na tutakuwa na dada Rebecca akimalizia. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ushare na sisi kile ambacho Bwana amekupa kwa ajili yetu.
Amen. Amen. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumamosi nyingine ambayo Bwana ameifanya, tunamshangilia maana ni siku mpya, siku kama ya leo haijawahi kuwepo, na ni Jumamosi ya kwanza wa mwaka 2024.
Amen.
Asante dada Angela kwa maombi. Mungu akubariki kwa kazi ambayo umeifanya siku ya leo. Kwa hiyo kama moderator alivyosema, tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 20 na tutaenda kuanza mstari, tulimalizia mstari mpaka wa 16 last week, lakini huo mstari wa 16 kwa sababu umerudiwa mara mbili, huo mstari tuliuanzia last week kwa sababu ulikuwa umetajwa tena kutokea sura ya 19 mstari wa 27 mpaka wa 30 tuliangalia tena last week, na mwisho tena Yesu akamalizia hivyo hivyo tena katika mstari wa 16 kwamba vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Brief recap ni kwamba Yesu anaendelea kuwaelezea jinsi utumishi katika ufalme wa Mungu ulivyo tofauti na utumishi katika ulimwengu. Kwa hiyo kama umemiss, nina kuencourage nenda YouTube, we have our own channel. Utakuta hapo masomo yetu kuanzia Matthew 1 mpaka Matthew 10 na Matthew 20 tuliofanya last week. Tuna encourage everyone to subscribe. Tuko wengi kwenye hii group lakini subscriber wako wachache, tuko nadhani 51 sasa hivi or something, which sometimes I'm like, why some people are not subscribing? Because when you're subscribing, it makes our channel more visible. When you share, it makes more visible. When you like, when you comment, things like that, it makes more visible. Kwa hiyo in a way inaona kuwa unafanya kazi. Kuna kazi nyingine kama tulivyokuwa tumesema last week, tumeitwa kufanya kazi ya Mungu, hatujaitwa kuja kuenjoy. Na kuna uzuri ni kwamba pamoja na kuwa tumekuja kufanya kazi, kuna malipo. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo I encourage everyone, jamani, tunapojifunza neno la Mungu tulifanyie kazi, tusiliache, tuwe wainjilisti. Sisi Mungu ndo anatutegemea. Mungu angeweza kuita malaika wahubiri, lakini sisi tutapata nini malaika wakishahubiri? Tukifika mbinguni tutapewa taji gani? Kwa hiyo kuna taji, kuna majina, kuna kupewa majina mapya, kuna kupewa mawe, kuna kupewa mavazi, kuna kupewa a lot of things kutokana na utumishi wako. Kwa hiyo ngoja niishie hapo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 17 mpaka 19 ndo tutaanza. Nimeligawa somo katika sehemu tatu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ndio hiyo ambayo tutaenda kuiangalia, ambapo mstari wa 17 mpaka wa 19 neno la Mungu linasema, hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo hiyo ndio mistari yetu ya tatu ya mitatu ya mwanzo ambayo nataka tuende tuka discuss. Ninarudisha kipindi kwa moderator kwa kuchangia. Karibuni.
Amen. Jamani, karibuni sana, karibuni tuchangie kwenye hiyo mistari mitatu. Dada Victoria ubarikiwe sana, karibu dada Victoria. Alafu wengine naomba jamani tuendelee kunyosha mikono. Karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika hiyo mistari mitatu nimeona kitu ambacho sio kunigusa, kimenishangaza wakati Yesu anawaambia hawa wafuasi wake.
Hawa mitume 12 nafikiria kwamba na Judas alikuwepo ambaye alimsaliti Yesu baadaye, lakini hakuna mwashirio wowote kusema kwamba hapa alijua kwamba labda mimi nitafanya something bad later. Sasa hiyo iache, lakini kitu kingine amewaambia kwamba this is what is going to happen, na na believe hii ni mara ya tatu ana predict kifo chake na resurrection yake. Lakini katika hiyo mistari unaona hao watumishi wanakaa kimya, hakuna mmoja aliyesema chochote. Yani Biblia na yenyewe imekaa kimya, wamekaa kimya, hawakusema chochote. Lakini tukirudi kwenye Luke 18, ukisoma Luke 18 mstari wa 31 mpaka wa 33, ni maneno haya haya aliwaambia. Tunaona picha hii yalisemwa same maneno, lakini ukienda mstari wa 34 Luke anasema, but they understood none of these things, this was hidden from them and they did not know the things which were spoken. Nikaona hapo kuna upungufu wa kuelewa, si ndio? Upungufu wa revelation, either the things were hidden or hawakuelewa kwa sababu ya kupungukiwa, yani hawakujua, yani kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kuwaongelesha kwa ajili they didn't get the revelation. Lakini nikajilinganisha na sisi wenyewe, it's so many times Yesu anaongea hatuelewi au hatuoni, we don't get revelation. Na nikajua sababu, nilikuwa najaribu kutafakari ya maneno, nikajifikiria kwa nini siku zote huwa hatumsikii Mungu? Kwa nini siku zote huwa tunasikia maneno ya Mungu lakini hatu take action? Lakini nikaja kujua kuna ile, sio familiarity spirit, there's something nitaka kusema, lakini kuna ile uzoefu wa kuzoea neno au kuzoea vitu vya Mungu, badala ya tujaribu kumtafuta na kupata new revelation, tuna ule uzoefu kwa ajili ya watumishi. Kuna watu wanaandika vitabu, tukisoma vile vitabu na ukawa unaenda na there's something unaenda through, unatafuta labda upenyo, lakini utakumbuka, kwa sababu huyu mwandishi alisema hivi na alienda njia hizi ndo alikombolewa, na wewe unataka kufanya hivyo hivyo. Mmeelewa nachojaribu kumaanisha? Kama false expectation niseme kwamba unajaribu kufanya kwamba uliwahi kuona hapa, sio kwamba unatafuta revelation ya kwa Mungu, mimi nakutafuta wewe, nifunulie hapa, nipite upenyo gani, nataka kufunguliwa, nataka kufa. You don't do that. Unaangalia vitu ambavyo vimewahi kutokea na unaenda katika huo mstari, si ndio? Lakini neno la Mungu linatuambia, sijui hiyo scripture yote, lakini nikikumbuka hiyo First Corinthians 2:9, kuna mahali ambapo Paul amesema kwamba eye has not seen, ears has not heard, neither has entered katika moyo mwanadamu ambao mambo ambayo Mungu anatakiwa kutufunia. The Holy Spirit is got a lot of things ambazo ziko hidden, lakini sisi ni juu yetu sisi kumtafuta na kujua kwamba anasema nini na tunatakiwa tufanye nini. Na kitu kingine ambacho kinafunga ufahamu ni distraction. Kama ulimwengu wa sasa hivi kumekuwa na noises ambazo mtu unashindwa kuelewa, especially katika social media, mambo mengi, au sometimes tuna try so hard kwamba inatakiwa kuwa hivi, badala kuna vitu vingi ambavyo Mungu anafanya so simple, lakini sisi tunavichukulia so tunataka Mungu ambaye tuliwahi kumuona labda, badala ya kutafuta huo uso wa Mungu, kutafuta vitu ambavyo Mungu anatuonyesha, tunaenda somewhere else, si ndio? Kuna vitu vingine Mungu anaongea lakini tunakuwa disobedient. There's a lot of time Mungu anaongea na tunasikia, lakini we don't want to act, si ndio? Na kitu kingine ambacho nimekiona katika kutosikia ni kama unbelief, hatuamini. Lakini ngoja niachie hapo na wengine wachangie, afu nitarudi baadaye.
Amen. Ubarikiwe sana. Bwana afungue macho yetu tupate kuona na kusikia, tujue, tuwe na utulivu. Karibu dada Ayua, alafu tutakwenda kwa dada Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi niliposoma hapa napata kuona kwamba unajua wanafunzi wa Yesu walijua kwamba Yesu kwamba atakuwa ni mfalme wao. Kwa walijua kabisa Yesu amekuja labda kupindua ule utawala wa Waroma, kwa maana ufalme utarudishiwa kwa Wayahudi, kwa maana Yesu atatawala, na hawakutarajia kwamba Yesu atakufa. Kwa hiyo alijua kabisa, Yesu alijua kabisa kifo chake na kukamatwa kwake na kuteswa kwake itakuwa so stressful kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo ikabidi awaandae kwanza kisaikolojia Ili kile kitakapotokea sasa, ile mambo yatakapomtokea Yesu, wasiwe na maswali mengi, wasihuzunike kiasi kwamba kama vile mtu asiyeamini. Kwa maana aliwaandaa kwanza kisaikolojia kabla ya tukio lolote yenyewe kutukia. Ndio maana hata neno la Mungu pia linasema Mungu hafanyi kitu chochote bila kuwapasha watu wake kwanza habari. Kwa anapasha watu wake habari ili kwanza tujiandae kisaikolojia. Tutakapojiandaa kisaikolojia, ile jambo litakapotokea halitakuwa so stressful kiasi cha kutuweka down labda na kupata madepression na mambo mengine ambayo yanaweza kaathiri kabisa nafsi yetu. Lakini kingine ambacho kwamba labda ukisoma labda mfano kama ni Luka anasema kwamba ilikuwa imefungwa kwa sababu walitakiwa walifungwa ili wasielewe, kwa sababu wangeanza kuelewa saa ile, wangeanza kuhuzunika saa ile kabla hata tukio lenyewe halijatokea. Kwa hiyo ilifungwa kwanza wasielewe kwa wakati huo, ili muda utakapotokea sasa ndio waweze kureflect. Alisema Bwana atakamatwa. Alisema Bwana atakufa. Lakini tunajipa moyo kwa sababu alisema baada ya siku 3 alisema atafufuka. Kwa hiyo aliwaambia vile ili atakapotokea waweze kujitia moyo kwamba okay, yatatokea lakini atafufuka. Hata pia kwenye maisha yetu, kwa mkuta Mungu kabla tukio kubwa sana halijatokea ambao najua kabisa hili litawaathiri kisaikolojia watu wangu, anatupasha kwanza habari. Anapotupasha pale habari, anatakiwa kwanza tujiandae kisaikolojia ili itakapotokea sasa tusiweze kuhuzunika sana kama mtu asiyekuwa na imani. Naiongelea pia hiyo kupitia labda mimi na watu wengine ambao labda ukuta kabla ya jambo kubwa kuwatokea ambalo liliweza kuwa stress, Mungu aliwapa kwanza habari. Kwa hiyo tuwe makini sana labda pale tunapoambiwa na Mungu kwa njia labda ya ndoto, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya nini. Tunapoona tu wazo ambalo labda Mungu anatusemesha kabla kitu kutokea, tuwe tayari kwanza, tuwe makini kwanza. Tukishajua huu ni ujumbe wangu, labda kitatokea mbele, and then tujiandae kisaikolojia na tumwambie Mungu namaanisha nini juu ya maono haya, Mungu namaanisha nini juu ya ndoto hili, ili tukishaelewa and then yatakapotokea tunakuwa hatuko na sijui nasemaje, hatutakuwa na stress kiasi cha kutuweka kwenye depression. Asante.
Amina. Walishaambiwa mara kibao na Yesu anarudia tena kuwaambia na kuwa crucified. Amen. Haya, karibu tumsikilize dada Ima, unasemaje na wewe? Alafu atakuja dada Grace.
Nilishusha mkono wangu hapo chini, naona Sister Ayo ameongea pointi yangu. Nilikuwa nataka kusema kwamba saa nyingine Mungu anakuwa anatufichia vitu ili tusiingilie mipango yake. Nafikiri Sister Ayo ameongelea vizuri, nitarudia tu. Asanteni.
Barikiwe sana. Nafikiri iko kwenye Deuteronomy, the secret things of God. Ngoja nisiseme, najua iko kwenye Deuteronomy, nitawapa the right verse. Okay. Karibu dada Grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah, mimi nataka kushare kwenye hiyo kitu kwamba sometimes Mungu anatoa message, anakuwa anatuandaa kwa jambo linatakalotokea. And hii ni personal experience ambayo ilinitokea kabla mume wangu hajafariki. Katika family mnajuaga mna share nani responsibilities, huyu anafanya hiki, huyu analipa rent, huyu ananunua chakula na nini. Sasa sisi katika familia yetu, yeye alikuwa anafanya mambo yote ya magari, analipa insurance. A year before he passed away, kabla hajafariki, something happened. Aliacha kulipa insurance ya gari yangu. Nilikuwa na drive alafu nikapata nani warning kwamba insurance yako haijalipwa. How long? Wakaniambia almost 6 months. You have to get yourself insured. I was so upset, nikawa nimesikitika sana, nikasema kwa nini sasa hajaniambia nilipe insurance? Na kitu gani ambacho kimemfanya kwamba okay, ameacha kulipa, kwa nini asiniambie kusudi nijiprotect? Nikashindwa kupata jibu, lakini nilikuwa na masononeko ya hali ya juu. Nikasema you know what, acha tu nitalipa. Nikalipa nani insurance, nikaweka mambo yangu vizuri. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuwa Kama najiweka sawa, kwa sababu nasema sasa huyu ameacha kulipa kitu ambacho ni muhimu, na hivi vitu vingine anaweza labda akaacha kuvilipa, lakini sioni, honestly I didn't see any reason. Sio kwamba hana pesa, lakini ghafla tu ikatokea hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaanza kujizatiti financially, nikaanza kukaa makini, kujiweka vizuri, kuhakikisha mambo ya mtoto wako vizuri na nini, yani ni vitu nikaanza kuwa alert, nikasema kama niambie hivi, labda kuna vitu vingine atafanya ambavyo vitakuja kunishtua zaidi, ngoja nijiweke sawa. The following year he passed away. Lakini sasa kitu ambacho sasa ndio baada ya kama mwaka mzima wa masononeko na kujiuliza maswali ambayo nilikuwa sijui, alipoondoka nilikuwa nimeshajiweka imara, nikasema wow, this is very strange. Yani ni kitu ambacho ni vitu ambavyo mtu akikueleza huelewi kwa nini baba mwenye nyumba anaacha kufanya shughuli zake. Nikasema kumbe Mungu alikuwa ananiandaa, God is faithful. Kwa hiyo lile tukio lilipotokea sikuwa shocked, yani na majukumu ambayo nilipewa hayakuni shock kama vile ambavyo labda all of a sudden unakuta kwamba una 100% majukumu ambayo inabidi ufanye. Kwa hiyo I was very grateful on that sense na kumshukuru Mungu na kusema kwamba oh, kweli Mungu yupo, and sometimes vitu vinatokea na havina sababu na havina majibu. Maybe we shouldn't question too much when vitu fulani vikitokea katika maisha yako, labda usijiulize sana, ni ujaribu tu ku go along with it na kuendelea kusali. Amen, amen. That's my take.
Amen, that is powerful. Asante sana dada Grace. Na mimi kitu kingine ambacho nilikuwa naona kwenye hizo verse ni kuhusu kwamba Yesu alikuwa anavyoelezea kwamba hiyo verse 18 kwamba ninavyoona ni kwamba na sisi katika maisha yetu Yesu alivyopitia kwamba kama Yesu anavyosema jinsi alivyopitia kwamba alikuwa betrayed na the close people ambao walikuwa karibu na yeye na he was crucified, kwa sababu kama ukiona hawa chief priests na teachers, yani of the law, alikuja kwa ajili ya Waisraeli. So these were the people ambao walikuja kwa ajili yao, lakini hawa watu ndio waliombetray. Kwa hivyo na sisi katika maisha yetu tujue tu kwamba kama Yesu alivyopitia, kuna some of us tusiye tukawa surprised kama vitu kama hivi tukikutana navyo. Na kingine pia kwenye hiyo verse 19 ni kwamba kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa mocked na alivyokuwa flogged na crucified, inawezekana tusiwe crucified kama yeye, lakini tunaweza tukawa crucified every day in our lives, watu wanavyo challenge our spirituality, wanavyo challenge imani yetu. Kwa hivyo na sisi tutakapokutana na vitu kama hivyo tusiogope kwamba Yesu na yeye alivipitia na sisi tutavipitia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama Yesu alivyoshinda na alivyofufuka baada ya siku 3, na sisi tutashinda. Karibu dada Rebecca.
Amen. Asanteni sana kwa michango yenu mizuri mizuri mizuri. Napenda sana VBV kwa sababu kila mtu Mungu anamtumia na pointi mlizoziongea nimejifunza mambo mengi sana. Mungu awabariki. Asante sana dada Grace kwa ushuhuda wako kuconfirm kwamba these things happen even in our lives, sio vitu kwamba ni theory tu kwamba vilitokea tu kwa wanafunzi wa Yesu, hata sisi vinafanyika. Lakini mimi vile vile kuna pointi nyingine ambayo labda kama sijaisikia vizuri, samahani kama nairudia, lakini nimeona vile vile saa nyingine Mungu huwa anatuonyesha kitu au hatuonyeshi kitu au anatufumba kwa sababu ya watu wengine. Yani Mungu anatujua kwamba nikimwonyesha huyu atapanic, nikimwelezea huyu zaidi hatatulia, hatakuwa na utulivu, atahangaika hangaika. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa namuomba Mungu anionyeshe vitu fulani na Mungu akawa ameanza kunionyesha, nilikuwa nashindwa kulala usiku, yani nilikuwa na pace kwenye hii nyumba mpaka kuna wifi yangu moja akaniambia, mwambie tu Mungu, mwambie basi. Mimi ya Mungu basi, I don't want to see. Na from there then nimeacha kuwa naviona vitu ambavyo viko so deep, kwa sababu saa nyingine vinakuwa vinakufanya unamwangalia mtu, kweli huyu mtu anaweza akanifanyia hivi. You go, God can go with you in that direction if you really want. Lakini je, unaweza ukavihimidi? Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua hawa wasingeweza kuvi na kuvina. Labda wenyewe wangeanza kutoka na kuanza kuambia watu wasiohusika, kama walivyosema dada Ima na dada Yua, wakawaambia watu wasiohusika, wakajaribu kuuzuia. Mnakumbuka Petro mara ya kwanza alivyoambiwa kwenye sura mojawapo tulizosoma huko nyuma, akasema no, haiwezi kutokea. Kwa kama na Yesu ikabidi amrebuke, akamwambia shetani aliyoko nyuma yako toka. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu hiyo. Marko yeye wakati anaelezea hili swala, huu mstari nadhani ngoja nisome kwanza mambo mengine. Kwa hiyo kabla Yesu Marko anavyotuelezea ni kwamba walikuwa wanatembea njiani wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa amewatangulia. Kwenye kitabu cha Kiingereza kinasema kwamba walimwangalia, yani ile ni kumstaajabia, with awe, yani walikuwa wanamwangalia, yani kama vile kuna kitu fulani kilionekana kwa Yesu kipya, nao katika kufuata mpaka wakaogopa. Akawatoa tena thenashara, akaanza kuambia habari za mambo yatakayompata. Kwa hiyo palikuwa na atmosphere fulani hivi, lakini kitu kikubwa mimi ambacho nimekiona hapa, kuna vitu ambavyo ni siri. Umeona hapa Yesu akuongea, kwa sababu kumbuka mwanzoni tumeanza hii story kuanzia sura ya 18, walikuwa na Mafarisayo, sura ya 19 walikuwa na Mafarisayo, lakini Yesu ni kama aliwatoa alivyokuwa na thenashara. Na tukumbuke Yesu hakuwa tu na watu thenashara, alikuwa na watu, kulikuwa na watu 70, alikuwa na watu alikuwa na 120, 70 na 12. Kwa hiyo akawachukua wale 12 tu akawapa siri ya kifo chake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni confidential, ni top secret. Na hata sisi Mungu huwa anatupa vitu ambavyo ni vya kanisa. Na ndio maana faragha inatakiwa. Mimi na wewe vile vile tunatakiwa na faragha, hata kama tuna vikundi vingi. Unajua kuna watu wengi wanakuwa na vikundi vingi vya maombi, mpaka unajikuta mtu hauna sehemu ambayo ni just you and God. Everyone needs place where just you and God, ambayo Mungu anaweza akakwambia kitu ambacho ni siri. Inaweza kuwa ni siri kuhusu mtu mwingine, ni siri ya kanisa, lakini kitu ambacho God wants to share with you. Ukiangalia Mathayo 6 huko nyuma ambapo tumepita mstari wa 6, anasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Mungu yako aliye baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa umeona kuna ipo secret, ipo nguvu katika siri, ambapo kuwepo katika faragha, kama Yesu alivyochukua wanafunzi wake faragha. Vile vile katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza neno la Mungu linatuambia mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni mawakili wa siri za Mungu, kwamba Yesu aliwatrust kuambia kitu ambacho hataki watu wengine at that time wajue. Na sisi vile vile kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kanisa, kwenye hii dispensation kuna vitu vingi. Na ndio maana kama watu mnafuatilia shuhuda mbalimbali, unaweza kukuta kuna mtu mwingine anatoa ushuhuda vitu ambavyo Mungu amemwambia, alimwambia zamani, alafu yule mtu akakifanyia kazi, akakiomba. Vingine vinaweza visitokee, vingine vikatokea, lakini ilikuwa ni siri. Kwa hiyo ni mpaka pale Mungu atakaporuhusu kwamba uitoe ndipo uitoe. Amen. Kwa sababu Mungu ni kama mimi, ni kama unajua sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko kama sisi, mimi na wewe. Mimi nikakwambia kitu fulani ni siri, alafu baadaye nikakisikia umemwambia mtu, I'll be so upset. Next time I'm not telling you. Na Mungu vivyo hivyo, kuna vitu vingine anakuambia wewe personally, kwa sababu Mungu anapokuambia anaamini kwamba ni wewe ndio unahitaji kufanya kazi, kama ni kuomba, kama ni kufanya nini. Kwa hiyo when you are given that secret, please keep top secret. Amen. Bwana Yesu vile vile alituambia katika Yohana mwisho mwisho wakati Yesu karibu anaenda kusulubiwa, Yohana 16 mstari wa 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna mtu nadhani ameongea kuhusu hilo swala kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anatuambia ili tuwe na amani. Ni sawasawa hata na huo ushuhuda wa dada yetu Grace. Mungu alimpa ili awe na amani, yale mambo yatakapotokea asipanic sana. Anaweza kuwa labda alipanic but not to the extent ambayo angepanic if things were not right. Uanze kutafuta karatasi ziko wapi, hujui insurance ziko wapi, hujui mortgage papers ziko wapi, hujui nini. Kwa hiyo Mungu huwa ni Mungu ambaye anasema kwamba ninakujua toka kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako, na kwamba mimi makusudi yangu ni kukupa wewe amani, na hapo tunaiona tena amani ya Kristo. Amen. Lakini kingine ambacho nimekiona, Bwana Yesu alikuwa anawapa onyo, amewaambia angalieni, lakini did they listen? Did they understand? No. Pale kwenye huo mstari akasema angalieni, mstari wa 18, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu hata sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo anatuambia angalieni, Anatuonya, jamani, angalieni, hizi ni nyakati za mwisho, angalieni, angalieni. Tunaangalia. Kwa hiyo naomba tusiwe kama wanafunzi, angalau wao angalia yao ilikuwa yani waliweza kujikomboa, lakini sisi there is every chance tunaweza tusijikomboe, kwa sababu angalia yetu sasa hivi ni unyakuo. Bwana Yesu anaweza akaja wakati wowote. Amen. Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka wa 29 ndio pili naenda kukisoma. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili, wakati mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yeye akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha tu. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Amen. Marko 10 inaelezea the same account. Nasoma tu mistari mitatu, the same accounts. Kule tumesoma kwamba kwenye Mathayo inasema ni mama wa wale James na nani Yakobo ndo aliwa, Yakobo ndo James, sorry. Mama wa Yakobo na Yohana ndiyo aliyemfuata Yesu. Marko yeye anasema tofauti, anasema na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Kwa hiyo mengine yote yaliendelea sawasawa. The difference in hiyo, who said, was it the mother, is it the children? But it doesn't matter, the message is one. Kwa hiyo nawakaribisha tena kwa ajili ya nani, kwa ajili na mstari 40, ngoja nisome mstari 41 na 42. Unasema hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Kwa hiyo nakaribisha masomo kwa ajili ya hizo verses, verse 20 mpaka 29. Karibuni sana.
Amina, asante dada Rebeka. Haya jamani, karibuni, karibuni na nyinyi pia mjichagulie mahali pa kukaa kama wenzetu walivyojichagulia kulia na kushoto. Amen. I am looking, going once, going twice. Karibuni, karibuni kina dada. Mnajifunza nini jamani kwenye haya? Karibu dada Ana Chacha, alafu dada Kanana, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna huu mstari ambao mama yao wake the sons of Zebedee aliomba akasema kwamba anaomba watoto wake waketi mkono wa mwingine wa kuume, mwingine wa kushoto, lakini Yesu akamjibu kwamba mjui mnaloliomba. Huu mstari mara nyingi huwa unaniogopesha kwa sababu mimi na testimony nimekuwa for almost 4, 6, 7 years nimekuwa nikimwomba Mungu ule mstari wa kwenye John kwamba aniprune, aninyenyekeze, anipondeponde. Sikujua, I was really praying kwamba Mungu nipondeponde, nipondeponde, anasema kwamba make my soul, moyo uliopondeka, kwa sababu anasema naketi na waliopondeka, not knowing kwamba it's a process. Nimekuja kugundua I think last year kwamba nilikuwa sijui ninachokiomba, because when you pray for that pruning process it can be very painful in your life. Kwa nimejifunza kwamba sasa hivi before praying I should align myself to the Holy Ghost so that I know what I pray for. Sometimes we pray not knowing kwamba Mungu naomba unipe mtu fulani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, lakini is it according to the will of God? Because if you know it is according to the will of God, then inakuwa kuna mteremko ndani yake. Maana alimwambia Alipojibu kwamba twaweza, akamwambia hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na kushoto sina amri ya kuwapa, lakini watakapewa wale ambao wako tayari. Kwa hiyo tujue sana tunaomba kitu gani kwa Mungu. Mara nyingi ni vizuri sana kuomba in line with what God wants for us in our lives, kuliko tu kurupuka kuomba kuomba kuomba. I thought I should share that testimony. Na pia kingine ambacho nimejifunza, I think mstari wa 25, 26, the spirit of servanthood tunaiona kwa Yesu, hata wakati wa Last Supper alivyokuwa anawaosha mitume wake. I think na tulisoma mwanzoni kwenye kitabu cha Matthew wakati tunaanza hapa. Unaposema kwamba unamtumikia Mungu, mara nyingi wengi sana wanafikiri kumtumikia Mungu ni kuwa juu alafu wengine wakuangalie chini, lakini Mungu mara nyingi anasema kwamba if you are to save him, ukubali kushuka chini kabisa to the point ya kuweza kuosha wenzio miguu, and that's the spirit ambayo Mungu anasema kwamba nimekuja kwa ajili hiyo. Anasema kwamba mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu. Kwa hiyo don't pray kwamba Mungu mimi niwe wa kwanza katika the final table ile, anasema kwamba the feast ile, the final feast ile kule mbinguni. No, mimi wanamwambia Mungu, nimejifunza sana, naambia Mungu hata nikiosha choo mbinguni I'm really okay, because the more you want to be closer to God, ndipo ambapo unapita katika moto zaidi ili uweze kung'ara, uweze kusogea, because he is too holy. Kwa hiyo Mungu atusaidie roho ya servanthood, kwamba tunapokuwa tunafanya utumishi, saa ingine acha space, waachie wengine, pomoka, rudi chini, learn from others. Sio lazima uwe juu, saa ingine rudi chini kama Yesu alivyokuwa. Kuna saa alikuwa anashuka chini kabisa anafundisha. Alimwambia John wakati wa baptism kwamba let it be that way, fanya, mimi nashuka. Akaenda chini kabisa ku experience nani his death and resurrection, kwamba akashuka chini, Yohana akambatiza, lakini yeye alikuwa bado ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo there's a big lesson especially katika era tulionayo, watumishi wa Mungu kujifunza roho ya unyenyekevu. Usitake tu kuonekana juu, lakini shuka chini, alafu toa nafasi, ndipo Mungu wako ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Karibu dada Kanana.
Amen.
Beware of what you pray for.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sidhani kama nina zaidi ya kuongezea alichokiongea Sister Anna, ndio mimi nilikuwa nakifikiria sana kwamba nini unachoomba, kwa sababu hawa for sure walichokuwa wanakiomba labda is the riches or the prestige or yani kuonekana kuwa juu, lakini ukiangalia anavyosema you can if they're able to drink the cup, I don't think they knew what that was, what that meant, drinking the cup, cup of sorrow. Wao labda walikuwa wanafikiria tu cup of riches and things like prestige, lakini ukweli, of course they suffered as well. Ukikumbuka katika maisha yao tunaambiwa James, he was the first one to be beheaded, alikatwa kichwa, na tunaambiwa hata of course hata John tunaambiwa pia naye alisuffer. Kwa hiyo they actually really drank the cup of sorrow, lakini I'm pretty sure, well, I shouldn't say I'm pretty sure, lakini ninavyofikiria hawakuelewa kwamba hiyo what are they going to be drinking, what cup is that? Asante, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo tunapoomba tukumbuke pia na majukumu yanayokuja na hicho na hiyo nafasi tunayoiomba. Tusitake tu kuonekana wakubwa, tuwe viongozi, tukae kulia ama kushoto, lakini tuwe na hiyo servant mentality. Karibu dada Doris, alafu atakuja dada Victoria and then dada Martha.
Hujamaliza.
Eh?
Moderator, kabla hujamaliza, alichokuwa anaongea dada Kanana, kuna verse ambayo amesema, I think iko kwenye the book of Acts. Mungu alisema kwamba alimchagua Paul ili apitie machungu kwa ajili ya kureveal utukufu wake. Kwa hiyo unakuta kuna wengine anasema nimemchagua apitie mateso, that cup of sorrow, ili aje. And you see what happened at Paul, lakini Mungu alisema atapitia uchungu ili mwishoni mwa siku his name to be glorified. Na Yesu asifiwe.
Amen. Asante kwa kutuongezea na hilo, ni kweli kabisa. Ubarikiwe sana dada. Karibu dada Doris.
Ah, shalom shalom. Naona wawili wameshaongea pointi yangu, lakini kazi yetu hapo especially tunavyoomba, kwa sababu mimi nimejifunza sometimes tunaombea hata na watoto wetu vitu ambavyo vikombe hatujui wanaenda kunywea nini. Kwa hiyo nimejifunza tunavyoomba sio kuomba kwa vile tunavyotaka sisi, lakini tuseme mapenzi yake yatimie, kwa sababu of course mama alitaka watoto mmoja awe kulia na mwingine awe kushoto. Yeye alikuwa anafikiria ufalme wa hapa duniani. Tunavyoomba, hata kama hizi ni karama, unaombea mtoto wako, yaani Mungu atupe, atufungue akili zetu na macho yetu when we are praying.
Kikombe ambacho tunakinywea, je, tuko tayari kukinywea? Na hao wengine kama walivyosema, of course labda walikuwa wajui, maana mind zao set walikuwa wanajua huyu ni mfalme na atakuja kutawala. Mbarikiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu dada Victoria. Dada Victoria, alafu dada Ayua naomba ujiandae. Tuko tayari kukinywea hicho kikombe. Dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nilikuwa nimeshindwa kujiunmute. Nafikiri waliotangulia wameongea point ambayo nilitaka kusema. Nafikiri dada Ana ameisema, lakini kuna watu ambao walichaguliwa pia, na mimi nikazie kama alivyosema Sister Doris, watu ambao walichaguliwa kwenda magumu na kwa kuelewa kwamba it's like a privilege serving for Christ. Unajua, privilege for suffering for Christ. Unasuffer kwa ajili ya Yesu, lakini wenyewe wana count as a privilege. Hata mitume wake tukisoma Acts 5:41, wakati kina Paul wanazidi kueneza neno la Mungu na wamekataliwa, wameface magumu. Kuna mstari 41 inasema, so they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. Pia tukisoma 2 Timothy 3:12 inasema, indeed all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Lazima ujue kitu unachoenda through, kitakachokupata, sio kwamba tuna desire tu kwamba tuwe top. Kuna sadaka unajua ya kuwa committed na kumsave Mungu kwa moyo wetu wote, kujitoa kwa ajili ya Christ. Ndio hiyo nitaka kusema, kujitoa kwa ajili ya Christ, kwa sababu alivyosema Sister Anna kuhusu Paul, vile vile tunaona hivyo kwamba alikuwa amechaguliwa kusuffer, but at the same time tunaona maombi yake, maombi ya Paul, it's amazing, it's only him who can pray that, kwa sababu tukisoma Philippians 3:10 anasema, I want to know Christ and the power of his resurrection and the fellowship of sharing his suffering, becoming like him in his death. Unajua anaomba maombi mpaka kufikia kifo, si ndio? Lakini it's only by grace. Ngoja niachie hapo na wengine waongee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Dada Ayua. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko mbali sana na wenzangu. Mi nachoangalia hapa kwanza ni unyenyekevu mkubwa sana aliokuwa nao Yesu. Unajua mpaka baba yake anamchagulia watu wa kukaa mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto. Je, sisi tuko tayari Mungu kutuchagulia marafiki? Tuko tayari Mungu kutuchagulia mapatna? Tuko tayari Mungu kutuchagulia wale ambao watakuwa wanatuzunguka? Kwa nikaangalia huu ni unyenyekevu wa hali ya juu na inatuhimiza kwamba na sisi twende mbele za Mungu atuchagulie watu wa kuwa nao, kwa sababu anatujua na anajua wale watu ambao watakuwa wanatuzunguka watakuwa wanatuathiri kiasi gani, je, positive au kinegative. Kingine pia naangalia pia hapa kwamba Yesu anasema kwamba tutoe nafsi zetu kwa fidia ya wengi sana. Mimi naangalia tu kwamba hapa labda ukuta Mungu ametubariki. Je, tunaweza tunatoa vile tulivyo navyo Mungu alivyotubariki ili iwe fidia kwa wengine? Mfano labda Mungu ametupa uwezo, wakuta ule uwezo tulionao tunaweza hata tukasaidia wengine labda kipesa, kuwalipia ada za shule ili tu wanufaike. Je, kile tu tulicho nacho kinasaidia watu wengine? Je, tunajitoa kikamilifu kwa ajili ya watu wengine? Je, tunatoa mida yetu kwa ajili ya kunufaisha mtu mwingine? Labda mtu mwingine anapitia changamoto, labda unajua kabisa nikitoa muda wangu labda na kumwombea, najua kwa inajisacrifice ili yule anufaike, labda natoa muda wangu kuongea naye ili yule ajisikie vizuri. Kwa hapa inatuonyesha kwamba tuishi kwa kujitoa, tujitoe kwa ajili ya watu wengine, kipesa, kimuda, kihali, kivyovyote vile, ili tuweze kuendana na Yesu vile amevyosema. Maana amesema kama tunataka tumpate, basi tuende kama ilivyokuwa. Yeye alikuwa mtumishi wa watu, hivyo na sisi tuwe watumishi wa watu. Yeye alijitoa nafsi yake, hivyo na sisi tujitoe. Sisi hatuwezi tukatoa nafsi zetu labda kama yeye alivyofanya, lakini tuna mali, tuna muda, tuna hivyo vitu, na sisi tuvitoe ili wengine wanufaike. Tusiwe tu watu wa kupokea pokea kama vile watu wa mataifa wenyewe wanataka wafanyiwe tu, na sio kwamba wao wafanyie wengine. Pia tujitoe kwa ajili ya watoto wetu. Sio kwamba labda wakati mwingine tunaweza tunatakiwa tu sacrifice hata career zetu kwa ajili labda hata ya watoto wetu, kulea watoto wetu. Wakati mwingine labda tunaweza tukashindwa kulea watoto wetu kwa sababu tunataka tufanikiwe katika career, na ambapo tunataka kufanikiwa katika career watoto wetu wanaharibika. Kwa wakati mwingine tutoe vile vitu ambavyo vina thamani kwetu kwa ajili ya watu wengine, na Mungu atatubariki sana.
Amen.
Amen. Amen. Naona okay, naona dada Ima umenyoosha tena mkono. Karibu dada Ima. Wow. Ama hii ni mikono mipya. Dada Ima umenyoosha tena mkono.
Ndio, asante.
Dada Ima,
Nilikuwa nimetoka tu kujifundisha kitu kimenijia sasa hivi kwamba it's about time kwamba inabidi na sisi tu relearn au tuangalie vile vitu ambavyo tunavivalue, kwa sababu hapa tunaona kabisa kwamba tunaona vile vitu ambavyo Mungu ana value ni wale watu ambao wana serve others.
karibu.
Kwa hiyo je, na sisi tunawavalue hao watu? Kwa mfano, natoa tu kwa mfano, mtu umealikwa kwenye sherehe, most of the time unaangalia tu ukae karibu na yule mtu ambaye amekualika kule high table, lakini maybe now unajifunza nao nianze hata kuwavalue wale watu wanaopika, wale wanaogawa chakula, you know the people who really serve. I think most of the time tunatendi kuangalia kule haya. Nimetoa tu kama mfano, sijui kama naeleweka, but I'm just learning from this nani mistari kwamba yes, we need to be serving more than kuwa served, lakini pia we need to appreciate na kuvalue watu wanao to serve pia. Kama uko makanisani, ni wale watu ambao wanaopanga viti, hata watu wanaosafisha toilet na nini, you need to give them the same high value kama tunavyo value watu wanaopika. Hii tu ndo nimejifunza mimi, nitaka kushare. Asante.
Amen. Asante dada Ana, dada Ima. Service and humility. Karibu dada Ana Chacha.
Asante. Mimi I think I was just adding up to kule nanili speaker ambaye aliongea kabla ya dada Ima. Kuna mstari I think kwenye Mithali wakati anaongea Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha Mithali 23:26. Yesu anasema, "Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu." Kwa hiyo tunaweza tukampa moyo, kwa sababu Yesu anaposema "Give me your heart, give me your soul," yani give me. So once you give your soul to Jesus or your heart to Jesus, meaning kwamba you are submitting 100%. So once you're submitting, anasema kwamba inakuwa kwenye the book of Colossians, anasema you are no longer living but Christ lives in you. So when people see Prof Rebecca, they don't see her, but they see the Jesus. But ina require process ya kufa kabisa and to give your heart to Jesus. And that's what Jesus is talking about, being submissive. Unashuka kabisa, unapomoka. It's not about you, but the Christ in you. That's what God is looking for. And that's the spirit of servanthood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina, naona hakuna mkono mwingine, na mimi naomba niongeze tu point moja. This section kubwa ina ni kitu kimoja tu ninachojifunza ni kwamba humility na servant leadership, kwa sababu sisi tumezoea tunapenda nafasi ya mbele, uonekane mbele, unaongoza, unafanyiwa, lakini hapa najifunza kwamba kama Yesu anavyosema kwamba aliye mkubwa katikati yenu ndio lazima awe mdogo, yaani tuwe na that hiyo kwenye mioyo yetu, kwa sababu wengi tunapenda mambo makubwa, kutumikiwa, kufanyiwa, tuonekane sisi, lakini Yesu yeye alikuwa he was not, he was king, lakini alijishusha kabisa na he lived among men na aliwatumikia watu with humility. He loved people with, yani he loved people with a passion. Kwa hivyo na sisi pia najifunza kwamba tuwe na huo moyo, kwa sababu tunapokuwa na moyo wa kunyenyekea na moyo wa kupondeka, when we have that servant mentality, tutakuwa hatuna kiburi, tutashuka kwenye maisha yetu, tutakuwa good servants na vitu vingi tutapungukiwa na changamoto nyingi zinazojileta. Karibu sana dada Rebecca, uendelee.
Amen, amen, amen. Yeah, nashukuru sana kwa michango yenu mizuri sana, na mlipokuwa mnazungumzia kuhusu kuangalia jinsi gani ya kuomba, kuna mtu amewahi kuandika kitu kama hichi, anasema, "I ask for wisdom and God gives me problems to solve. I ask for prosperity and God gave me brown and browns to work. I ask for courage and God gave me dangers to overcome. I ask for patience and God placed me in situation where I was forced to wait. I asked for love and God gave me troubled people to help. I asked for favors and God gave me opportunities. I asked for everything so I could enjoy life. Instead, He gave me life so I could enjoy everything. I received nothing I wanted. I received everything I needed." Hiyo ni kweli, tunatakiwa tuangalie kwamba tunapokiomba kitu huwa kina bring Yani Mungu hawezi akakupa. Ni unajua wanadamu tumezoea mtu akikuomba hela unampa hela. Mungu anakupa ndoana. Amen. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nimekiona kabla sikuenda, kabla ya kufanya review, tulivyofanya review, nilikuwa sijaisoma chapter 18 ya Luke. Kwa mimi nilikuwa nimeandaa kwamba nilikiona kitu kimoja tofauti, yani kabla hujasoma, kama hujasoma Luka, hii ni kitu kinaweza kikakujia kwamba hawa wanafunzi Yesu amemaliza tu kuzungumza kuhusu kifo chake, wenyewe wanaomba kukaa kushoto na kulia. Kwa pale mimi nikaona, are they lacking compassion? Kwamba mtu anakueleza kitu kikubwa, na mimi kusema ukweli, tunaweza tukaichukua hii kwa sababu ya kujifunza, kwa sababu mara nyingi sasa hivi tunajua hizi ni siku za mwisho. Neno la Mungu linatuambia the love of many will wax, na kweli the love of many will wax. Na ukitaka kujua upite katika changamoto, ndio utakuwa na wewe unaweza kutestify this thing, kwamba sometimes unamhadithia mtu your problem, yani before you finish mtu anakuambia mimi ya kwangu zaidi, na okay, basi iwe zaidi kweli, unaweza ukakuta they have no correlation. Au tumerekodi kipindi na Joyce, tutakuja kutuma baadaye kuhusu hiyo topic, kwa sababu I had a really good example, somebody saying something ridiculous, totally perpendicular, because it's not even parallel, perpendicular. Kama nakumbuka what is perpendicular nilivyosomaga hesabu, na what the person was. That person at that time, she needed an ear. She needed somebody to say, sister, I'm sorry for what has happened. Let's pray. And that's what was all. And then after that in the conversation, unaweza ukasema, oh, maskini, hata mimi linani. But many, many, many of us nowadays, we don't have ears to hear people when they're sick. Mungu atusaidie. Kwa watu kweli, mliposoma ile Luka, ndio tunakuja kwenye hili swala la kusema kwamba sometimes Mungu anatufunga. Amen. Lakini compassion ni muhimu. Maombi yetu kila mtu amezungumzia. Yesu alikuwa anazungumzia hatima yake. Na Yesu kweli alikuwa yeye ana huruma mara nyingi. Tunaona katika Mathayo 9:36 Yesu alipoona makutano aliwahurumia. Kwa sisi tuwe kama Bwana Yesu. Amen. Kingine ambacho tunatakiwa kukiona hapa, sorry, nazibwa na nani hii nisumbua. Okay, utawala wa dunia. Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha jinsi utawala wa dunia na wa Mungu jinsi ambavyo uko tofauti. Duniani utawala unakuja yule ambaye ana nafasi, anawaoppress wale wa chini, yani anakuwa save. Lakini Yesu hapa anajaribu tena na tena. Tunaona ameelezea chapter 19 mwishoni, ameelezea chapter 20 mwanzoni, anawaelezea tena kwamba jamani, it's not like that. Duniani nyinyi ndio mnavyofanya hivyo, lakini hamuoni kwamba wenye nguvu wanawatawaleni kwa nguvu. Na kweli hata ukiangalia sasa hivi hata government zetu ukiangalia wanaotawala kweli wanatawala. Sasa hivi tumefika point, nakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere alikuwa kubali hata kuitwa mtukufu, alikuwa anataka aitwe mwalimu, lakini siku hizi viongozi wote wanataka waitwe mtukufu, wanataka wapigiwe magoti, wanataka wakikukemea usijibu. That is how the world wants, but we are different. That's what Jesus anasema. Kingine nimekiona kuna ubinafsi. Tukiangalia kama tutakumbuka masomo ya nyuma, Yohana na nani huyu? Yohana na James, James na Yohana walikuwa ni wale ambao walikuwa pamoja na Petro, walienda kwenye transfiguration pale kwenye mlima walipomwona Yesu akibadilika. Baada ya kushuka mlimani, matukio mbalimbali yalitokea, lakini Yesu akasema kwamba, akamwambia Peter, Peter ndo akaconfirm kwamba wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai. Peter akapewa nafasi, akaambiwa wewe utakuwa juu ya nani yako, you are the rock, na juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaishinda. Kwa nadhani Petro na Yohana, they are still looking at what about us? Because we were so special, you took us. Umempa Peter something, what about us? Hiyo ni mojawapo. Lakini vile vile nilikuwa naangalia kwamba walipokuwa wanasema vile na wanajua tuko 12. Je, they didn't think about the other 10, where will the other 10 be? Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Yesu Kristo alikuja, hakuwa anaangalia mambo yake, alikuwa anaangalia mambo yetu. Kwa sababu Yesu angekuwa anaangalia mambo yake wala asingekuja. Angesema hivi, kwa nini niache enzi? Mimi saa nyingine nikikaga nikitafakiri kifo cha Yesu huwa nasikitika sana. Nasema hebu fikiria, You came, you died for people. Even today, after 2,000 years, people don't even care kwamba you died for them. And you still did. And it's not kwamba even he didn't know kwamba nikifa, will they care, will they not care? He knew that there will be people who will never care. But he still died for them. Kwa hiyo na Mungu anataka na sisi tuwe na moyo huo huo, tuache ubinafsi. Na ubinafsi sasa hivi ndio navyosema ni siku za mwisho, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo, linasema katika siku za mwisho kila mtu atakuwa anaangalia mambo yake na kila mtu atakuwa ni wa kujipenda mwenyewe. Lakini hebu tumwombe Mungu hii isiwe our portion. Hebu tujifunze kumwangalia, kuwaangalia wengine. Kingine ambacho nimekiona, Bwana Yesu ni mfano mzuri sana, na pale amezungumzia kwamba mimi ni mfano, najitoa kwa ajili ya wengi. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ndani yake, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo na sisi tuwe hivyo hivyo, tukue hiyo kama Yesu ni kielelezo chetu. Pili, nimeona hivi kwa ajili ya ubinafsi, mahali popote penye ubinafsi kunatokea mafarakano. Kwa ajili ya ubinafsi ambao waliuonyesha Petro, sorry, Yohana na Yakobo, pakatokea mafarakano. Neno la Mungu pale linatuambia kwamba wale 10 wakawakasirikia wale 10 na wale wawili. Kwa hiyo na sisi vile vile tuwe aware kwamba anywhere where we put ourselves first, always patatokea na mafarakano. Angalia nyumba, hata kwenye nani situation, maanake katika uumbaji wa Mungu, the nani cell ya kwanza ya uumbaji, yani katika familia ndio sehemu ya kwanza. Mahali popote penye familia ambapo unaweza ukamkuta baba ni mbinafsi, hiyo familia haiwezi kwenda mbali. Na kuna wababa kweli wa binafsi, unamkuta baba anatoka kazini straight kwenye nyama choma, nyumbani hajaacha hela, watoto hajawalipia school fees. Yani these are the things. Kwa hiyo mafarakano yanakuwa yanaanzia hapo kwa sababu ya unani. Kwa hiyo tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 25 na 26, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Nilipata shida sana kuchagua mistari katika hii chapter ya 12 Wakorintho wa kwanza sura ya 12, lakini nawaombeni kama mna nafasi mwende mkaisome. Ni kuhusu mimi na wewe, kwamba mimi na wewe tu viungo katika Kristo, na hawa wanafunzi wa Yesu Yohana na Yakobo ni wanafunzi katika Kristo. Kwa hiyo walitakiwa wawajali wengine kama kiungo kingine. Ukienda ukiangalia pale Paulo anawaandikia Wakorintho, anawaambia kichwa hakiwezi kusema we mguu unafanya nini, kwa sababu bila mguu kichwa kitalala kitandani siku nzima, bila mguu kichwa kitalala. Lakini kuna viungo vidogo sana katika mwili ambavyo unaweza ukaona hiki ni cha nini, subiri ukipate matatizo. Kuna watu ambao wamefanyiwa nani operation appendix, ni kidude kidogo sana, kiko kama kidole hivi, lakini kikikuuma au kikapasuka kabla huja, unaweza ukapata infection ukafa. But who cares about the appendix? Mpaka siku ambayo itakuja kupasuka ndio siku, au inauma sana, unakimbizwa hospitali by ambulance, ndio siku unajua kwamba maisha yangu yako hatarini. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba we don't need kufarakana katika mwili wa Kristo. Kama kuna mdada Kanana aliongea kwamba Yakobo alikuwa wa kwanza kufa, Matendo ya Mitume sura ya 12 tunaona Yakobo kweli alikuwa ni wa kwanza kufa kwa ajili ya maombi ambayo alikuwa ameyaomba, ambayo kitu kingine na Yohana tunamuona katika Ufunuo wa Yohana. The reason we go to Ufunuo wa Yohana kwa sababu Yohana alikuwa katika kifungo katika kisiwa cha Patmo kwa miaka mingi sana. Amen. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ni kweli tuwe waangalifu. Na mimi kitu ambacho nimekiona vitu viwili, ndio maana nilileta ule mstari wa kusema is it the mother, is it the children who asked, no matter who it is, but it looks like the mother was involved and the children, kuna namna ambao walimwambia mamao, mamao akaona, oh, let me just pray for my children. Kwa hiyo kweli kila mtu anavyosema ni vizuri sana maombi yetu yaambatane na will of God and na ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linatuambia it's only Holy Spirit who knows the mind of God. Kwa hiyo tuongozwe, tusiongozwe na vitu vingine. Mara nyingi tunaongozwa na what we hear. Ni sawasawa na huyu mama kasikia what the children said about transfiguration, na jinsi Yesu ambavyo alikuwa katika utukufu wake. Kwa hiyo na mwenyewe akaona wow, kama ndio hivyo, kwa nini nyie msikae kule? You understand? It's what she heard, not what the Spirit of God was leading her to ask. Sasa nyingine ndio hizo opportunities, prayer opportunities we lose Badala ya kuomba kitu ambacho kiko kwenye mind ya Mungu, we pray because it's in the mind of man. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nitaenda kusoma kati ya mwisho, naona muda umetutupa mkono. Nitakuja kuomba dakika maybe 15 labda, inategemea na uchangiaji, lakini msiogope kuchangia. Nabarikiwa na uchangiaji wenu, especially today your point are on point. Fire, fire, fire. We thank the Holy Spirit. Verse 30 to 34. Actually sitaisoma Mathayo 20 30 34 kwa sababu imefanana na Marko na ninaipenda zaidi Marko. Nitatoa reason baadaye. Kwa hiyo nitasoma Marko 10 mstari 46 mpaka 52, na neno la Mungu linatuambia wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimeo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti na kusema sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. The reason nimeichagua hii kwa sababu walikuwepo kweli vipofu wawili, Mathayo akawaandika wote wawili, lakini one of them was Bartolomeo ambaye baadaye alikuja kuwa mfuasi wa Yesu, na ndio naona Marko amefocus on him na the things he did. Kwa hiyo naomba tuchangie katika hiyo mistari ambayo nimeisoma. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Blind Bartimaeus. Karibuni jamani, tuchangie na angalia mikono hapa. Mikono going once, going two. Teacher, hakuna mkono. Okay, dada Victoria amenyoosha mkono and then akimaliza dada Victoria naomba karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona character kidogo tu za huyo kipofu amenifundisha kitu hapa katika maombi. Wakati tunaomba tunaita jina la Bwana, yani tunatakiwa to take opportunity to call upon the name of the Lord. Chochote tunachoenda through tunatakiwa tujue kwamba there is power in the name of the Lord, si ndio? Nilibarikiwa katika mwaka jana, mwaka 2023, mwaka ulioisha, eh? Nilibarikiwa kwenda kwenye kongamano la Mwalimu Mwakasege tulivyoenda Northampton November. Niliona kitu cha ajabu sana. Mwalimu alinifundisha kitu kwamba tunavyoamini kwamba there is power in the name of the Lord, Mungu anatenda. Ni imani mioyoni mwetu, na hicho ndo kitu alikuwa anajaribu kutufundisha katika kushare meza ya Bwana. Anasema sometimes tuna abuse meza ya Bwana kwa sababu we don't know the power ya ule mkate na ile drink. Yani tunaona kama ni vitu tu vya kawaida, lakini ukinuia, when you dedicate it to the Lord na unaamini unachokifanya, Mungu anatenda. Na siku hiyo niliona kwa macho yangu. Siku zote tukiwa tuna watu, watumishi wa Mungu wakiwa wanaombea watu wenye shida tofauti, wanaweka mikono, lakini Mwalimu Mwakasege hiyo siku alisema mnapokuja kurejea kwenye meza ya Bwana sitagusa mtu, akugusa mtu yoyote, lakini nataka muwe na imani, muite jina la Bwana, na mtu yoyote atakayeamini kama ana kitu chochote ndani mwake ambacho kinamsumbua, Bwana atatenda. Niliona mambo ya ajabu siku hiyo, siwezi kuyaongea nikayamaliza. Na ukikaribia tu pale kwenye meza ya Bwana, kitu chochote ambacho ulikuwa nacho, watu yani kama mtu ana mapepo, kama kuna mambo, there was so many things ambazo siwezi kuelezea hata nikazimaliza, lakini nilijifunza kwamba imani katika kuita jina la Bwana na kuamini. Lakini vile vile katika huyu kipofu pia ali refuse to give up. Unajua ile mtu unaita alafu anakuambia hey, weka kaa pembeni, hey, unamsumbua. Aliendelea kuita mpaka Yesu akamtendea. Na tukisoma Isaya 62 mstari wa 6 inaongelea wale waitao jina la Bwana kwamba tusikae kimya, tuongee, si ndio? Tuendelee kuita jina la Bwana. Pia niliona katika kuna there is power when you declare in faith out loud.
Ukiongea, yani ukiita jina la Bwana sio kwa kumeditate. Dini tulizotoka mbali walikuwa wanatufundisha kwamba kwani lazima uongee, lazima upige kelele, Mungu anasikia. Lakini inategemea. Mchungaji mmoja alisema mbio unazokimbia zina determine mnyama anayekufukuza ndo atadetermine mbio utakazokimbia, sio tu unakaa kimya. Ukiona mtu anaongea na anaita jina la Bwana, inategemea kitu ambacho amekibeba, na Mungu siku zote anapenda. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimeona, huyu mtu hajawahi kuona, si ndio? Lakini aliamini kwamba Bwana atatenda, anaweza akamtendea. Aliamini kabisa, hakuogopa, si ndio? Tusiogope kuuliza mambo makubwa. Tunapoomba tuamini kwamba Mungu anatenda. Kila siku tunasimama katika mstari wa Ephesians 3:20, tunasema is able to do exceedingly abundantly above all we can ask or imagine, na vitu ambavyo hatujawahi kuona, lakini tuendelee kuamini. Mungu ni mwaminifu. Amina. Ngoja niachie hapo.
Amen.
Wow, that is extra powerful jamani. Nimependa hiyo statement yako ya kukimbizwa. Naomba nimkaribishe alitangulia dada Ayua alafu atakuja dada Ana Chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi
Amen.
hapa najifunza kwa Bartimayo kwamba watu walimnyamazisha, lakini hakuacha kunyamaza kwa sababu alikuwa anaamini. Unajua wakati mwingine tunaweza tukaamini katika jambo fulani, lakini kwa sababu watu wengine wanatupigisha kelele, labda wanatunyamazisha, inawezekana hata mazingira yanatunyamazisha. Unajua wakati mwingine labda unaweza ukaamini kitu fulani ambacho labda mazingira tu yanakwambia no. Nachukulia mfano kama mimi, mume wangu alipofariki yalitokea madeni kwa sababu alikuwa ni amejiajiri, kwa maana wakuta wanafanya nani, nashindwa kui nani, kwa vile kwenye kama TRA lazima utoe hesabu ya mapato, labda umeingiza kiasi gani na unatakiwa utoe ushuru kiasi gani. Kwa kuta biashara yake ilichanganya sana kwenye miaka hiyo, kwa maana ushuru aliolipa ulikuwa ni mdogo kulinganisha na pesa ambayo aliingiza. Kwa maana wakakaja wakakalkuleti, ikaje sasa anatakiwa alipe pesa nyingi, afu ukuta ndo amefariki sasa. Kwa wakati anafanya ile nani, aifanya kama mke na mme, kwa maana yale madeni yakaja baada ya yeye kufa. Kwa hiyo ikatakiwa yale madeni niyalipe mimi kwa sababu mimi ndo kama mke. Lakini nilipopata tu habari za madeni hayo, mstari ukanijia kama ule mama mjane kwamba alilipiwa madeni yake yote. Elisha alimwambia una nini? Akasema mimi nina nani, nina chupa tu ya mafuta, leta hiyo. Kwa maana akauza yale mafuta akaweza kulipa deni yake. Kwa mimi mstari huo ukanijia na mimi nikaanza nikaushika ule mstari kwamba nikaanza kuomba Mungu, naomba nilipie madeni kama ulivyofanya kwa ule mjane. Unajua shetani alichokuwa ananiambia, wewe yule alikuwa ni wa miaka ile. Kwanza wewe mume wako alikuwa sio mtumishi wa Mungu. Kwanza wewe alikuwa sijui nini. Kwa maana akaanza kunipa visababu sababu, na kweli nafsi nikaanza ku reject, nikasema oh, inawezekana labda yeye hakuwa mtumishi wa Mungu, kwanza alikuwa sio ameokoka na nini, inawezekana mimi Mungu hawataweza kunijibu. Lakini nikaendelea hivyo kupiga tu kelele, nikamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie niweze kulipa madeni. Na mazingira alikuwa ananikatalia, na analiweza kulipaje hayo madeni? Yeye yule mwanamke alikuwa na chupa ya mafuta, lakini mimi nina chupa gani ya mafuta? Na kitu gani ambacho labda mtu Mungu anaweza akakitumia hicho ili niweze kukiuza, labda niweze kuweza kulipa madeni. Lakini niendelea kuamini, nikaendelea kuomba Mungu jalia mwaka huu nimefutiwa ile deni lote ambalo nilikuwa nadaiwa. Au sikuuza kitu chochote, lakini nishikilie ule mstari, niendelee kushikilia ule mstari.
Amen.
Naweza kaangalia hata kwa vitu vingine, niweza kuamini hata kwa hii safari ya kwenda nyumbani, mtoto alikuwa hana visa, lakini niliamini. Mazingira yalinikatalia, mfumo wa nchi ulinikatalia kwamba haiwezekani, lakini niliendelea kuamini. Kwa mtu kama kuna kitu chochote unachoamini kwamba mimi nimepata imani juu ya hili, usiangalie mazingira yanakata, kama mazingira yanakataa, lakini amini kwamba huyu Mungu nayemuita ataitika, atakuja na atanitendea. Labda kusema marafiki wanaweza kukuambia labda kingine ambacho tofauti na kile unachoamini. Hakuna kusikiza marafiki ambapo unajua kabisa ni kinyume na kile ambacho unakiamini. Kwa kama unakiamini, endelea kuita jina la Bwana, haijalishi mazingira yanakataa, haijalishi maneno ya watu, haijalishi shetani anakuhubiria jambo gani ndani ya roho yako. Hivyo, asante.
Amen.
Wow, that is powerful. Karibu dada Okay, kuna dada, okay, kuna mwingine alinua kabla, just a minute. Okay, karibu dada Doris.
Nilikuwa nimenyoosha mwenyekiti, lakini mwacha aendelee dada Doris.
Oh, sorry, yeah, ndio nilikuwa najaribu kuangalia, sorry. My apologies. Haya, naomba
No problem, mwacha aendelee, uwe na amani.
haya. Okay, dada Doris karibu, and then tutakwenda kwa dada Ana.
Asante, sorry dada Lana, nafikiri ulikuwa the second. Mimi na mawili hapo, kitu ambacho nimejifunza, alikuwa anajua neno namba moja, hakutaka kusikiliza kelele za watu kusema nyamaza. Alikuwa na focus na Yesu, alitaka amsikie Yesu, alitaka amuone, alitaka aone. Kwa hiyo je, mimi nimejifunza kitu hapa, kama tusikate tamaa kelele zinazopiga huko nje au shetani anavyonong'oneza kama haiwezekani. Yani ukiwa umefocus, unamtaka Mungu akutendee neno, una focus, una focus, una focus. Kwa hiyo nimejifunza imani. Alikuwa anaamini, alikuwa analijua neno na alitaka amuone Yesu, na alijua akimuona Yesu atatendewa na jibu lake litajulikana. Ubarikiwe.
Amen.
Amen. Karibu dada Ana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na mimi siko mbali na hawa waliochangia wengine, watumishi wa Mungu. Unajua neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Huyu mtu alikuwa kipofu, hakuwa na sight, hakuwa anakiona alichokuwa anakiomba, lakini alisikia akaamini na akawa assured of what he was praying for. Kwa hiyo nimejifunza kuwa na imani kwamba unapokuwa na imani, hata kama huoni unachokiombea, if you persist and if you are specific in prayer, if you are specific in what you are looking for, Mungu anakuwa mwaminifu sana, lakini kwa ule wakati wake. Kwa hiyo unaona kabisa alisikia akaamini, akaenda kuomba mercy of God, na Mungu alipomshukia, he was specific, he went straight to the point, I want my sight, I want to receive sight. Mungu akampa anachotaka. Ukisoma katika Ibrania 4 mstari wa 2 inasema, maana labda mkipata nafasi msome yote, maana inaongelea kuhusu faith and action. Inasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao kwa sababu hawakulichanganya na imani. Unaona, hawakulichanganya na imani ndani yao walioisikia. Kwa hiyo unapokuwa unasikia ukichanganya na imani, irregardless of whether you've got sight or not, but if you hear and you mix it with faith, inakuwa ni rahisi wewe kukipokea kila kitu. Na ndio maana anasema Ibrahim kwa kuamini aliposikia aliamini akahesabiwa haki, was counted righteous because he believed, even though wanasema kwamba even though when there was no hope to believe, there was no hope to believe, kwa sababu alikuwa ameshakufa kwenye uzazi wake, lakini Ibrahim believed and it was counted righteous. Mungu atusaidie katika hili, na mimi nikiwa namba moja nayopitia kwamba unapokuwa hata kama huoni unachokiomba, lakini ukiamini kwamba anaweza, kwa sababu tu umesikia alimtendea Rebeka, alimtendea Sister Razia, basi ukichanganya unakuta Mungu anajibu, provided you are specific in what you want. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, dada Rebecca. Na mimi na point moja ya kuongezea. Nilikuwa na tafakari sana kuhusu jinsi alivyomuita akasema Son of David nihurumie. Kwa hivyo kitu kingine mimi ninachojifunza kwamba tunapomwendea Mungu siku zote, na mengine yote mmeshasema, mmesema kuhusu tusichoke, na kikubwa ni kwamba umjue huyu Mungu unayemuita. Je, kwa sababu inategemea na situation yako ndio utakavyomuita Mungu. Kwa sababu wewe kama ulivyomuita, kwa sababu yeye alimuita mwana wa Daudi, alijua kwamba Daudi alikuwa ni mfalme na he was the most beloved king. He was most famous. Na alijua kwamba anybody from that reign alikuwa ni very powerful. There was nothing David would not do. Kwa sababu ukiangalia hata vita vile alivyopigana na Daudi, hakuna vita ambavyo mfalme wa Israeli aliyopigana. Kwa hivyo huyu alimjua kama alimuita kama mwana wa Daudi. Kwa hivyo na sisi je, huyu Mungu unayemuita, kwa sababu kumwamini ni sawa, but first of all you have to believe. What do you believe? What do you know about this God ambaye anakupa hiyo conviction beyond every reasonable doubt kwamba nikimuita huyu lazima ataitika. Namuita kama yeye ni mponyaji, je, namwamini kama ni mponyaji wa wagonjwa? Je, namwamini kama ni uzima? Kama yeye namwamini kama ni solution giver wa everything? Alafu na kingine mwisho, najifunza kuwa specific. Tunapoenda mbele za Mungu siku zote ni vizuri kuwa specific. Wakati mwingi huwa hatupokei kwa sababu tunapoenda kwenye tunapoenda we just go general because I have to go, lakini najifunza kuwa specific kama Victoria alivyosema kwamba unapo Kula hiyo meza ya Bwana, you know that what that meza ya Bwana means and what it will do. Kwa hivyo na sisi tuwe specific, tuwe na one mind kwamba that particular thing God has to give me, God will give me. Karibu dada Rebecca.
Nadhani kuna Sister Victoria ameonyeshwa tena mkono.
Haya, sorry, sorry dada Victoria, karibu tena.
Samahani, nina kitu kimoja ambacho nimekisahau wakati nachangia. Apart from Mungu kujibu maombi, kitu ambacho nimelearn kwa huyo kipofu ni kwamba Mungu alimponya na baada ya hapo akamfuata. Ni kama ku return favor. Unajua ukiwa grateful, nashindwa kuelewa kwamba siku zote tunakuwa tunajitahidi, tuna vitu vingi vya kuomba, Mungu akitujibu inakuwaje tunarudisha moto chini? Nilifikiria kwamba ndio tunatakiwa tuwe even more, uwe crazy for God, lakini sometimes huwa tunasahau kidogo kidogo, tunarudi nyuma, lakini tukikumbuka Mungu aliyetutendea inabidi tuendelee kumfaa, inabidi tuendelee tuendelee yani kumtafuta kwa bidii, sio tuachie hapo kwa ajili tumejibiwa maombi. Amen.
Amen. Amen. Asanteni sana. Moderator naomba kama dakika 10, nitajitahidi kuwa less. Ngoja nianzie hapo hapo pa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi ni kwenye mtu yeyote ambaye unamsikia anamuita Yesu mwana wa Daudi ni acknowledgement kwamba yeye ni Messiah. Kwa sababu kwenye, na hapo ndipo inaonyesha ambapo nadhani Sister Anna amezungumzia hiyo kwamba huyo alikuwa ni kipofu lakini akamtambua Yesu wakati walikuwepo watu wenye macho wakamkataa Yesu. Kwa sababu tunaposoma Biblia sometimes we need to kuisoma na tukumbuke na masomo ambayo ya mwisho yaliyopita. Kwenye hichi kitabu cha Mathayo tuliona jinsi Mafarisayo walivyomkataa Yesu kwamba sio Mesaya, lakini tunamuona huyu kwa sababu kwa kumuita tu mwana wa Daudi ina maana umesema he is a Messiah without you kulitamka hilo neno la Messiah. Na kitu kinachonifurahisha ni kwamba huyu alikuwa analijua neno la Mungu toka ambalo lilikuwa limetabiriwa kuhusu Yesu. Ukisoma katika Isaya 42 inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, mimi nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, ambaye ni Yesu, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa magerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kwa hiyo tunaona huyu alikuwa pamoja na kuwa kwamba alikuwa hasikii, sorry, haoni, lakini alikuwa anamsikia Mungu na analisikia neno la Mungu, na ndio maana Paul anaomba sana katika kitabu cha Waefeso kwamba macho yenu ya rohoni yafunguliwe. It doesn't matter if you don't see, it's better not to see physically, but not to see yani kiroho ni hatari mno kwa mwanadamu wa aina yoyote. Na ndio maana unakuta hata walioko gizani wanaenda huko huko gizani kutafuta macho ya kuona gizani ili waone gizani. Lakini je, sisi tulioko kwenye nuru tunatafuta vipi macho ya kuona kuwa kama Bartolomeo? Upofu ni kitu cha hatari sana kwa mwanadamu yoyote yule. Upofu wa kiroho, sio upofu wa mwili. Upofu wa mwili sasa hivi kuna vitu vingi sana vinaweza kukusaidia, lakini upofu ni nani wa kukusaidia ukiwa kipofu wa rohoni? Neno la Mungu linatuambia hiyo Waefeso 1 ambayo mstari wa 8, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu na uweza wake. Kwa hiyo macho yetu yakifunguliwa, tutajua nguvu na uweza unaotenda kazi katika Bwana. Huyu aliufahamu, pamoja na kuwa alikuwa hajamuona Yesu kwa macho yake ya mwilini, lakini alifahamu kwamba anayo nguvu, anayo uweza wa kuniponya. Amen. Na sisi vile vile katika situation zetu nyingi, ukiona unataabika kumwamini Mungu au kuamini Mungu anaweza kukutoa hapo, ombea sana macho yako ya rohoni, kwamba Mungu aweze kufungua macho yako ya rohoni uweze kuona nguvu na uwezo uliopo katika Kristo Bwana. Amen. Kuwa katika nafasi. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe katika nafasi ambayo tunatakiwa tuwe, kwa sababu Bartolomeo alikuwa amekaa njiani mahali ambapo Bwana Yesu alikuwa anapita. Imagine angekuwa yuko sehemu nyingine, ameenda sokoni muda huo au ameenda chooni, Yesu angeweza kumpita, lakini he was at the right time at the right place. Neno la Mungu linatuambia katika Habakuki 2, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Na tunamuona hili neno exactly is what happened to Bartolomeo. Alisimama katika zamu yake, akajiweka, akapiga kelele, akasubiri Yesu atamwambia nini, na Yesu akamwambia unataka nini?
Akasema nataka kuona. Amen. Na sisi Mungu atusaidie. Na kila siku huwa kwenye hii Habakuki 2 huwa inanifundisha kitu kimoja, kusimama katika zamu yako sio rahisi, kwa sababu alisema nitajiweka juu ya mnara. Kupanda mnara sio kitu rahisi, panahitaji nguvu, panahitaji determination, panahitaji persistence, panahitaji consistency. Na hivyo vitu vyote ni vitu vya kumwomba Mungu. This is the beginning of the year. It's the time for us to pray. God help me to kusimama katika zamu yangu mwaka huu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ulimwengu. Kwa sababu kama ni Mungu anavyotuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Je, nuru inawekwa chini ya meza? Je, mji ambao una nuru unakaa wapi? Unakaa juu ya mlima ili wengine wapate nuru. Kwa hiyo sisi tukisimama kwenye zamu yetu tutasababisha, kama unavyosema tena, alisimama juu ya mnara. Tukisimama juu ya mnara, tutakapong'aa nuru itaingia ulimwenguni. Na ndivyo Bartolomeo alivyofanya, alisimama kwenye zamu yake. Mungu atusaidie. Mwana wa Daudi nimezungumzia hiyo. Kusikia. Kusikia ni kitu muhimu sana. Thank you Sister Anna, umezungumzia kusikia. Je, tunasikia nini? Kila mmoja wetu sasa hivi nikikuuliza unasikia nini, unasikia mengi. Hapa ninaongea but tuko watu 19. Kila mtu anasikia tofauti. Na mara nyingi tunasikia tofauti. Saa nyingine tuko, what can I say? Tuko subjective. Unaweza ukaniangalia, si Rebecca tu anaongea. Kuna mwingine anaweza akasema, ni Razia tu kaongea, ni fulani kaongea. And then you don't key in what they're saying. Lakini fikiria wa Mafarisayo, Yesu ameongea nao wamekataa. Huyu kipofu ambaye yeye anasema alisikia Yesu anapita, alikuwa ameshasikia kwamba Yesu anaponya, akaamini. Mstari huu anaupendaga sana ni Yoshua 2, habari za Rahabu. Rahabu anasema hivi, akawaambia wale wanaume, mimi najua kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo haya mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Jordan, yaani Sihoni na Ogu, mlivyoangamiza. Kwa hiyo nchi yote ya Jeriko walisikia habari za wana wa Israeli, wakapata hofu, lakini ile hofu iliwafanya wayeyuke tu. Lakini huyu Rahabu ikamfanya imani yake inuke. Ndivyo hivyo na sisi, hata mimi na wewe leo tunalisikia hili neno la Mungu ambalo limekuja kwetu. Hili neno la Mungu limekuja kwa ajili yangu mimi, limekuja kwa ajili yako wewe. Mimi huwa nikitayarisha neno lolote huwa namuomba Mungu, Mungu, naomba neno lolote ambalo mimi nafundisha, naomba kwanza liniponye mimi, linisaidie mimi, alafu liende likawasaidie wengine, kwa sababu hamna point ya mimi kuongea kitu ambacho Mungu hajakifanya kwangu au hajanisaidia mimi. Kwa hiyo kwa katika hili ninachokisema ni hivi kwamba je, leo mimi na wewe tumesikia hili neno, tumesikia Bwana Yesu anaponya vipofu, tumesikia imani inahitajika katika kuponywa, tumesikia kwamba sisi ni watendakazi na Mungu. Je, tunaenda kulifanyia kazi au linatufanya tuyeyuke? Lakini Mungu, ni mapenzi ya Mungu, kama ni Mungu anavyosema kwamba napolituma neno langu nalituma ili liweze kutimiza lile nililokusudia. Namwomba Mungu kwamba leo neno hili ambalo tumelisikia likapate kufanya kile Bwana ambacho amelikusudia, nalo ni kutuponya na kutuongoza na kutusaidia. Kitu cha kingine ambacho nimekiona, kukemea na kukemewa. Wengi mmezungumzia kukemewa, kwa hiyo sitarudia kukemewa. Je, sisi ni wakemeaji wa watu? Maana unajua mara nyingi we focus when we read the Bible, we only focus in one side. Ndio Bartolomeo alikemewa, Bartolomeo akapersist, akawa na consistent kuendelea kuomba, kukubali zile kelele, na anaamini kabisa aliziba masikio kwenye kelele nyingine, na sisi ndio kitu tunatakiwa tuzibe masikio kwenye kelele nyingine, tusikie sauti moja tu ya Yesu na ndicho alichokuwa amekifanya. What about those who ambao walikuwa wanamkatisha Bartolomeo? Je, mimi na wewe ni mmojawapo wa watu ambao tunawakatisha wengine tamaa wasiingie katika ufalme wa Mungu? Neno la Mungu linatuambia ole wao. Je, tunawaona wengine ni kero wakati wanapoomba, wanapokuwa wanafanya petition zao kwa Mungu, au wanapokuwa wako weaker than us? Maana sometimes kuna people ambao wako weaker than us na wanaweza wakawa tukawaona ni nuisance kanisani, kwa sababu huyu kila siku yeye kazi yake kuomba maombi, huyu kila siku tumeshamfundisha, mbona afanyi hivi? Mimi nimeshaona kwa sababu niko kanisani, kanisani kwetu ni kanisa dogo, so everything is amplified, so you can see kuna watu wengine mara nyingine wanakuwa wanakereka because of some people. And Mungu alikuja kunifunulia, nikaambia siku moja nikamuuliza mmoja, nikamwambia hawa watu ujue wamewekwa kwenye maisha yako ni mtihani wako, kwa Sababu she was really complaining about other people, the way they behave, the way they misbehave. It's true kwamba wana misbehave na kubehave, but it could be a cry for help. They need your help. Umeona? Je, hawa watu si ndio walitakiwa wamshike huyu kipofu mkono na kumpeleka kwa Yesu? Lakini they were not the ones to do that. It was Jesus who said, mleteni. Wenyewe they didn't initiate that. Kwa hiyo hebu tujitae. Je, tunawaona wengine ni bora na wengine sisi ni bora kuliko wao? Ina maana walikuwa wanamuona, wanajiona wenyewe ni bora wanavyomfuata Yesu, huyu kipofu hafai. Je, tunawajali wenye shida kama jinsi Yesu ambavyo anawajali watu wenye shida? Kwa sababu Yesu alimjali Bartimayo, alimsikia Bartimayo wakati analia, lakini wengine walikuwa wanamnyamazisha Bartimayo asilie. Je, na sisi tunafanya vivyo hivyo kwa wengine? Mungu atusaidie. Naomba leo tuende to examine our behavior, even myself. I'm not saying I'm nani, niko excluded in this equation. I'm in that equation kwa sababu na mimi ni mwanadamu, na ndio maana Mungu amelituma hili neno kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako, ili na sisi tuangalie ni wapi ambapo tunawakatisha wengine. Na saa nyingine tunaweza kuwakatisha kwa kutokusema, tunaweza kuwakatisha kwa tabia zetu. Mmeshawahi kusikiaga kuna watu wanasema kwamba kama kuokoka kwenyewe ndio hivyo bwana, ni bora kutokuokoka. You are doing the same thing as our watu wengine. Na kuna wengine tunawakatisha wenzetu. Mimi nazungumzia tena hii kwa sababu inanihusu sana. Tunatuma viklipu ambavyo vinalipaka matope sana kanisa, unavituma mpaka vile viklipu. Okay, ninaweza nikasema natuma kwa rafiki zangu ambao wameokoka, lakini rafiki yangu mwingine ambaye ameokoka hana hekima kama ya kwangu au ya kwako, akatuma kwa mtu mpaka kinamfikia mtu ambaye hajaokoka. Mtu anayeokoka sasa, anaanza kukejeli sasa. Tunalipaka matope wenyewe kanisa la Bwana. Mungu atusaidie tusikemee wengine, lakini cha zaidi tuwajali wenye shida. Ingine, kwa nini nimemchagua Bartimayo? Bartimayo anaonekana kwamba alitupa vazi lake. Katika culture za Wayahudi wakati huo wa Yesu, watu ambao walikuwa ni ombaomba walikuwa na vazi lao ambalo hata mtu akimuona, ambao hapa huku Uingereza au nchi zilizoendelea tunajua, ukimwona mtu ameshika fimbo nyeupe unajua huyu ni kipofu, kwa hiyo lazima umpe priority, si ndio? Na wenyewe walikuwa na vazi, certain vazi, anajulikana huyu ni kipofu na ni ombaomba. Lakini unamuona alivyoitwa na Yesu, kitu cha kwanza alichokifanya ni kulivua vazi. Hii ni kuonyesha kwamba aliamini kwamba ile tena amekwisha pona. Kwa hiyo na sisi wakati tunamwendea Yesu, je, tunavua mavazi yetu au bado tunaenda na mavazi yetu tukiwa tumevikwa? Na unajua, mara nyingine nimeona kitu ambacho hata mimi mwenyewe Mungu amekuja kunifundisha kwamba saa nyingine naweza nikaomba uponyaji, lakini naongea kama mgonjwa, na nikiwa kila mahali na behave kama mgonjwa, nikitembea barabarani naonekana kama mgonjwa. Mungu hawezi akafanya. Kwa hiyo you need to throw hilo vazi watu ambao wamekuvisha. Kuna watu wamevishwa vazi la umaskini, kuna watu wamevishwa vazi la kukataliwa, kuna watu wamevishwa vazi la upofu, watu wamevishwa vazi la kilema. Inaweza kuwa sio kilema cha mwili, lakini kikawa kilema cha kitu fulani. Mi siwezi, njoo uongoze maombi. Mi siwezi, njoo ufanye hivi. Mi siwezi. Sasa yale ni mavazi ambayo aidha umevalishwa na shetani au umevaa mwenyewe au umevalishwa na society. Lakini pale unapoisikia sauti ya Mungu, sikwambii kwamba kila mtu anaweza kufanya everything. I'm not saying that. Nasema unapoitwa na Mungu, kwa sababu huyu ni mpaka alipoitwa na Yesu ndipo alipolivua lile vazi. Kwa hiyo unapoitwa na Yesu kwenye huduma fulani, kwenye kitu fulani, utoke kwenye ugonjwa, utoke kwenye umaskini, hebu mwamini Mungu kwa kulitupa. Na kingine, acha kukiri yale ambayo ulikuwa umevalishwa, lile vazi. Usiseme tena mimi. Ndio maana neno la Mungu linatuambia walio wanyonge waseme tuna nguvu, walio wagonjwa waseme tumepona. Useme nimepona kwa kupigwa kwako Yesu nimepona. Hayo ndio maneno yanayotakiwa toke kinywani mwetu. Amen. Kingine hicho tusiwe discouraged. Yeye he didn't allow discouragement to put him down. Nothing could have put him down. Eh? Hiyo nimeshazungumzia hizo nyingine. Persistence, tujifunze kupersist kama yule mjane ambaye neno la Mungu linatuambia alienda kwa mfalme. Tena neno la Mungu linasema yule mfalme alikuwa muovu, lakini mfalme ilibidi ampe haki yake. Na sisi vivyo hivyo kama Bartimayo. Cha mwisho, wataka nini? Yesu anamuuliza unataka nini? Ili kwa nini Mungu anatuambia hivyo? Ndio maana kuna wakati zamani, ni kabla nilivyookoka okoka, nilikuwa najiuliza hivi, kwa nini niombe wakati Mungu anajua? Neno la Mungu linatuambia yeye ananijua mwanzo, anajua mwisho kuanzia mwanzo. Lakini Mungu Anataka ili tutakapokipokea kile kitu tujue kimetoka wapi, kwamba akikuja kwa bahati mbaya. Ndio maana anataka tumuombe, anataka tuje tukivalue kile kitu ambacho tumepewa, anataka tuje tumpe utukufu mtu aliyetupa, kwa sababu saa nyingine ndo unaona sikia watu kwa bahati nzuri bwana nikafika pale, una glorify bahati nzuri au bahati badala ya kumglorify Mungu aliyekupa. Na kuna vitu vingi sana Mungu anatupa, na unfortunately wengi of us saa nyingine tuna hiyo lugha ya kusema kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya. Mungu atusaidie, tujue nani aliyetupa. Vazi, natoa mfano mstari wa Ibrania 12 inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, kama Bartolomeo alikuwa amezungukwa na mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ili tuzingavyo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano tuliyowekewa mbele yetu. Kuna mashindano ambayo Mungu ametuwekea mbele yetu, lakini wengi mavazi makubwa yanayotuzinga zinga ni vazi la dhambi. Basi na neno la Mungu linatukumbusha leo, hebu tulitupe mbali mavazi ya dhambi, tukimbie kwa wepesi. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana na Mungu awaendelee kuwatumia kwa namna ya ajabu. Leo mmenibariki sana kwa michango yenu. Mungu aendelee kuwatumia na kuwapeleka katika viwango vya juu sana. Sisi katika kanisa letu mwaka huu ni Mungu kutupeleka katika viwango vya juu. Kwa hiyo naamini ndicho hichi kinachofanyika katika VBV. Nawapenda sana. Narudisha kipindi kwa moderator. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana Rebecca, that was very powerful. Ni kweli kabisa, hata sisi kwetu mwaka huu ni above only and tuko above only, that is our place. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Naomba dada Ana utufungie. Dada Ana, naomba utufungie Ana Chacha.